Mtitu, huwezi kuitaja Simba bila kuwataja Yanga, na Yanga juzi walicheza wakafungwa na Al Hilal Omdurman. Majuzi kati, wakati tunafanya interview hapa hapa katika kijiwe cha stesheni, ndugu yako kijana wako Nasoro alisema wao hawawezi kufungwa na watu wanaolala kwenye mahema, lakini hatimaye wakafungwa. Ulionaje mechi hiyo?
Unajua bwana, mpira siku nyingine kwa sisi tunaopenda kushangilia, tusiwe tunapenda kuukosea adabu mpira. Siku zote huwa ninasema tusiwe tunapenda kuukosea adabu mpira. Wale watu wanaambiwa hawana ligi, vita kwao vimetamalaki, hawana mahala popote wanapopashika. Lakini mpira una mipango. Wale watu wanacheza ligi katika nchi moja kule Mauritania.
Mauritania.
Sisi hapa hatuijui ligi ya Mauritania kwa sababu tumezoea ligi zetu hizi za hapa, labda tuna dukua dukua Uganda kidogo au South Africa, lakini zile nchi, unajua Mauritania ni Afrika Kaskazini.
Ah, pole pole. Pole.
Umenielewa?
Afrika.
Kaskazini au magharibi, kitu kama hicho. Sasa tukisema kwamba wale hawana ligi, wale wanaongoza kwenye ile nchi walitaka kucheza kwetu hapa, lakini tumefanya mtimanyongo wakashindwa, wakasema tunaondoka, wakatafuta Mauritania. Walitaka kwenda Libya, wakasema Libya hapa kama kwetu hapaaminiki. Wamekwenda kule wanacheza ligi.
Sasa kilichoikuta Yanga ili nini mzee Mtitu?
Sasa mpira ndo nakuja, mpira siku zote unapozungumza wewe unazungumza maneno kisha unabakisha, sio unazungumza moja kwa moja kwamba mimi ndo nasema iko hivyo. Pamoja timu yako unaitetea, lakini usiwe unajipa mia kwa mia, kwa sababu wewe mimi ninaizungumza siingii uwanjani, si umenielewa? Mimi naishia nje kuangalia wale wanaokutana. Sasa ndio maana siku zote nakataa maneno ya kusema kwamba wale wana miguu miwili na sisi tuna miguu miwili. Sitaki maneno hayo. Miguu yake yule inawezekana imechangamka kuliko ya kwako. Sasa wenzetu juzi zile kebehi ambazo amezitoa msemaji wao za kumpa Dube Dube Day, mara ya pili anatoa Dube Day ile, katoa Dube Day kwa Tabora, kenda kabusu Mzinga, kajambiwa na nyuki. Imekuja huku sasa hivi kwenye mashindano ya Afrika, anakuja na analeta kebei tena kachukua mbili. Sasa mpira siku zote haupendi yani maneno ya ovyo ovyo. Lakini kubwa hii uiweke iwe maalum katika vyombo vyenu maalum, labda mtu mmoja aweke iwe taarifa maalum. Hii nampa kijana wangu Engineer Hersi.
Mwambie
Leo narudia tena. Kuna siku moja nilimwambia, sijui kama mlimpa ile klipu ama hajaiona. Nilisema hivi baada ya lile zogo la kuondoka Gamondi, nikasema Engineer, Young Africa toka ilipoanza sijawahi, kwa mimi umri wangu sijawahi kumuona kiongozi akafanya jambo lililokubwa katika klabu kama la kwako wewe, japokuwa wewe umri wako mdogo. Walikuwa kina Mzee Mangara, walikuwepo kina nani, kina Matunda, kina wengi tu wamepita, lakini hawakupata bahati ya kama wewe ulivyoipata. Sasa kama unaona kwamba mipango yako mingine imekamilika, bora uwaachie timu yao uondoke taratibu, vinginevyo hao watakutengua udhu, hawa hawaaminiki, watakustahimilia mara moja, mara mbili, mara tatu, ikisha ya tatu, ya nne hawastahimili. Yanga ndivyo walivyo, tofauti na sisi waga tunasema ah bana sawa bana, sisi tulishakuwa na kiongozi pale, yeye tukifungwa anasema hewala na sisi tunaitikia hewala.
kama mnavyomvumilia Mangungu.
Huyu ana afadhali. Kulikuwa na kiongozi mmoja tulikuwa naye alikuwa anaitwa Mzee Barozi, wewe ukumuona huyo pengine. Ilikuwa sisi tukifungwa yule mzee mtu wa Kigoma akija anasema ah, tumefungwa basi hewa Allah bana, na sisi tunakubali hewa Allah. Lakini Yanga hawako hivyo, si umenielewa? Yanga hawapo hivyo. Injinia kijana wangu mi bahati sio mbaya, injinia nishawahi kukutana naye na kesha niona kama baba yake.
Ulizungumza nini?
Mengi tu tumezungumza, na baadaye akaniambia mzee, chukua kanywe kahawa.
Ulimpitishia mwenyekiti kidogo naye?
Hiyo ilikuwa wale mabwana walivyotoka kwenye shirikisho, mtu wa kwanza kupata hela ya shirikisho nilikuwa mimi, ya injinia, kabla hata wanayanga wenyewe hawajaipata.
Ulikuja kusema kijiweni umepewa, lakini
Nimesema tukapeana namba pale, tukabadilishana namba, basi tu tunatafutana mzee, sawa. Sasa kumuona inakuwa shida, maanake ukimuona wanakuona wewe chawa.
hasa wewe shabiki wa Simba.
Lakini nampa ujumbe huu kupitia vyombo vyenu. Injinia, kijana wangu, mipango yako iliyopo tayari baadhi ya watu wa Yanga wamekushaijua. Una mpango gani miaka miwili mitatu ijayo? Sasa waachie timu hao. Waachie timu, sio kwa sababu ya mzee Kurujuani, a. Wewe jiweke pembeni, vinginevyo hawa watakuharibia shughuli yote, kwa sababu wakikutimua hawa hata kule unakotaka kwenda kufanya mipango mingine inaweza kuharibika.
Kwani wewe mzee Mtitu ufurahii Yanga inavyoharibu wewe unavyofanya vizuri?
Siwezi kufurahi sana kwa sababu unapokimbia umsifie na anayekukimbiza. Mimi nashukuru hawa, kama sio wao mimi nisingekuwa hivi. Lakini hawa kwa maneno yao hapa, Dosa, Nasoro, Salumu na wengi, Kashmita, Juma Madevu, siku zote walikuwa wanasema kwamba wewe, nyinyi timu hamna, tengenezeni timu. Mpaka tulipotengeneza hawa vijana tukasema ngoja tupige deki, tukapiga deki, tukaleta vijana wengine. Wakasema hawa miaka mitano ijayo. Kumbe sio hivyo, hawakuwa hawa vijana kabisa wadogo, isipokuwa tumechukua vijana wenye damu ambayo ina tamaa. Sasa baada ya kuanza wao wenyewe sasa ndo na sisi, wakati wao wanachukua wale watu ambao sisi tunawaacha. Walikuwa wanasemaje? Walikuwa wanasema kwamba sisi sasa tunatengeneza timu ya Afrika. Si umeelewa?
Ndio hii iliyokuwepo sasa.
Ndio hii ya Afrika. Pamoja sasa hivi wamebadilisha maneno, wanasema kwamba sisi bana ndio tunavyoanzaga. Jamani, hapa juzi mlikuwa mnasema kwamba sisi tunataka kwenye kundi tuchukue nafasi ya kwanza, tunataka vile vile tu, yani kila kitu kwetu sisi tucheze fainali. Nje ndani kila mtu. Huyu Sudani huyu, huyu nje ndani kwanza hana kwake. Kaja anakaa wiki. Yaani unamkalia wiki Yanga nyumbani. Mtu analala kwenye mahema. Huyu Sudani Ibenge anatafuta shida kwake. Ndio mara yake ya mwisho kutufunga sisi Ibenge. Kawatengua udhu hapa hapa. Nimeshuhudia Juma juzi anahojiwa na Jafeti, anasema Yanga mbende mbende.
Eh?
Wallahi kasema.
Maana yake nini hiyo?
Juma Madevu, Juma Mwamba akasema kwamba Yanga ndembe tumetepeta. Mbende mbende. Akadharau wachezaji, akadharau kila kitu. Si umeelewa? Sasa namuonya kijana wangu injinia. Injinia namueleza kwamba haya yanayotokea sasa, Yanga asiendelee kung'ang'ania. Aking'ang'ania wanamtengua udhu.
Mzee Mtitu, tutamatishe na hili kwa kuzungumza na wana ubaya ubwela. Unawaambia nini?
Ubaya ubwela kama kawaida. Waendeleze ubaya ubwela. Tunakwenda Algeria, nadhani tutapenda ndege moja, wala tusiwakimbie hao. Kwa sababu tukishafika kule kila mmoja na mkoa wake. Sisi tunaweza tukawa mkoa wa Mwanza, wao wako wa Dar es Salaam au Mbeya. Hivyo
Kwa ndege hiyo katikati iwekwe kitenganishi chochote au muonane?
haina kitenganishi. Kwani mashindano mamoja? Mashindano sio mamoja, mashindano tofauti. Hata mji tofauti. Tupande ndege hiyo hiyo, tukishuka Algeria sisi pale, sisi tunachukua tena chombo kingine tunakwenda kwingine na wao wanabaki pale.
Kwani mlivyoshangilia Yanga kufungwa na Al Hilal, kwani mlikuwa mnashangilia mpo mashindano sawa?
Si wako hapa? Ndio maana tumeshangilia. Na hapo walijinasibu sana, hasa yule mtoto Alikamwe. Yule kila siku namwambiaga wewe mpira umeujua juzi. Yule miaka mitano iliyopita alikuwa anatoa mambo 10 ya Simba, baada ya kucheza anayatengeneza vizuri. Sasa leo naona eti yeye amekuwa mzungumzaji mzuri katika Yanga. Wewe Yanga kaupata lini?
Shukrani sana mzee Mtitu.
Si umenielewa? Kwa hiyo nawaambia wana Simba tutulie, kwa sababu sisi kwanza lengo letu ni bado tunajenga timu. Kwenye mashindano haya wasiseme kwamba jana sijui mbona mpira una vipindi. Kipindi cha kwanza tumekichukua, kipindi cha pili wale wamekichukua. Na wale watu waliitaka mechi.
Kwa hiyo baada ya kusema hayo, wa hadha, salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.